Mimi nilitoka kwenye hiyo series kwa sababu kwanza nilitoka kabla sijaishtaki, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea si vya kibinadamu. Unapokuwa kwenye mtihani alafu mtihani bado ni mbichi, unaweza ukapata na mtihani siku hiyo hiyo. Alafu mimi wale ni watu ambao ni familia yangu, yani ni familia yangu, kwa sababu unakuta timu ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa upendo. Maana nilikuwa nafanya kazi mpaka mimba ilikuwa miezi 9, nilikuwa mjamzito mimi. Mpaka kipindi vipande vinatoka, watu walikuwa wanajiuliza huyu amebeba mimba lini? Ni kwa sababu tu ya karakta yangu, nilikuwa navaa nguo kubwa, kwa hiyo haikuwa rahisi mtu ku notice, shaona eh? Kwa hiyo mimi nimefanya nao kazi kwa upendo kabisa. Nilikuwa natoka muda mwingine location mpaka saa 9 za usiku, silali, nakuta asubuhi tena naamka tena kuwahi location. Kwa hiyo mimi mpaka dakika za mwisho za uzazi mimi bado nilikuwa nachapa kazi. Kwa hiyo hata baada ya kujifungua nilikaa wiki 2 nikaingia tena, nikahitajika kwa sababu vipande vilikuwa vimepungua. Kwa hiyo nilikuwa namkamulia labda mtoto maziwa, namwachia nyumbani, naenda kazini. Na mpaka nilipokuwa kazini location, manake nilikuwa bado naenda na kichupa changu cha kumkamulia mtoto maziwa ili tu mtoto nyumbani asistoki isipungue. Kwa hiyo nikafikiria hivyo vyote nimefanya nao kazi yani kwa upendo, kwa haki kabisa. Lakini nikapatwa na mtihani. Baada ya siku 2 baada ya mtihani naambiwa niingie location. Kiukweli niliumia. Alafu mbaya zaidi kwa kuna migogoro mingine inaendelea ambayo sio ya kweli. Kwa ile kitu ilini frustrate, nilijisikia kwamba sawa hii ni familia, lakini ni familia ambayo labda inajali tu kwamba maslahi yao, yani ya kwamba la kwao liende tu, ila mimi machungu na kipindi ambacho nilikuwa nikikipitia walikuwa hawakithamini. Kwa hiyo ndio maana nikaona niache. Kwa hiyo hata kabla ya mambo yale kuendelea tayari nilishajaribu kutumia nguvu mbadala ya kwamba ya kuwaelewesha, na si mimi, yani mpaka watu wangu wa karibu, ya kwamba iko hivi iko hivi, lakini mambo bado yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo nikaona kwamba ni familia, yes nipo nayo, lakini haitambui yani maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia. Kiukweli mimi nashukuru Mungu, team ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi wote walikuja kuniona, walinipa pole, lakini nilichoshangaa after tu baada ya yale matatizo walipokuja kunipa pole, sikupata ile, unajua katika kazi kuna kuwaga na break. Mtu ukifiwa, ukipata msiba mzito kuna kuwaga na break ile, lazima upate break fulani fupi ya kurecover. Sikupata hiyo. Manake right after kupata mtihani siku ya sikupumzika, manake sikukaa hata wiki, nikaambiwa tena nirudi location. Ile kitu ilinitouch, yani iliniumiza, nikafikiria mbona hawajatambua kipindi mimi na niko mjamzito nafanya nao kazi mpaka right after, yani tumbo langu ni miezi 9 nakaribia kujifungua, bado nimejifungua, sijakata ile maternity leave, wiki 2 nimerudi tena location kwa upendo ya kwamba nisimwangushe director wangu, kwa sababu kiukweli nilikuwa namchukulia yani kama dada yangu, yani ile upendo tu kwamba nisimwangushe katika kazi yake. Yes, nisimwangushe katika kazi yake. Lakini kwa nini mimi nimepitia matatizo, hakutaka kunipa basi hata kawiki kamoja cha kuweza at least kukaa sawa? Kwa sababu hata walipokuja kuniona walinikuta siko sawa, nilikuwa bado katika maumivu, lakini bado hawakutambua hilo. Na walikuwa wakipiga simu, njoo location, njoo location. Mama yangu akamwambia hapana, huyu hawezi kuja location kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, akijua kwamba baada ya kumuelewesha ataelewa, lakini wakashindwa kunielewa. Kwa hiyo what happened is mimi tu nikampigia simu nikamwambia kiukweli, kiimani yangu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa naelewa dini, siwezi kufika, siwezi kuendelea. Kama si riski basi kama mtanivumilia nipone kidogo maumivu, basi naomba mnivumilie. Ikiwa haitowezekana basi mimi nitaishia hapa. Ndio ikawa hivyo.